Vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa series mbalimbali zinazoendelea kushwa katika chaneli yetu. This time tuko hapa tena katika maeneo haya bwana. Najua utajiuliza ni maeneo gani, lakini uendelea, tuko pamoja bwana, tutakufahamisha na utaelewa vizuri. Tunafahamu vizuri hapo mbele, tunamfahamu ni brother yetu hapo ambao tulikuwa tukitazama vizuri na tukifuatilia vizuri chaneli hii. Kwa majina anaitwa Hasani na pembeni hapo tuna dada yetu hapo. Kwa wale ambao tunafuatilia vizuri mikasa mbalimbali inayorushwa katika chaneli hii, kwa majina anaitwa Husna. Bwana, wawili hawa kama ufahamu sasa hivi bwana ni new cop in town, ndio hivyo tunasema eh? Ndio hivyo bwana Hasani eh?
Yeah.
Okay, kapu mpya mjini.
Kapo mpya mjini.
Yes, huyu ni brother Hasani yule ambaye alitoka kwa mama Hasani. Nadhani tunamfahamu yule mama alikuwa wa Kifrimason, lakini huyu ni dada Husna ambaye pia alishawahi kulelewa na yule mama aliyekuwa Kifrimason. Sasa wameona mambo yasiwe mambo, bora wakae pamoja na waweze kuishi kama familia. Tutazungumzia mengi kuhusiana na busha la ndugu yetu Hasani, lilienda wapi na amewezaje kuoa ilhali ana hali hiyo ya kuwa na uvimbe busha hilo na mengine mengi zaidi. Basi twende pamoja mpaka mwisho. Shwari brother Hasani.
Kama kaa vipi?
Shwari. Sister Husna, mambo vipi?
Poa.
Uzima upo?
Mi mzima.
Okay, sawa bwana. Tumekuja hapa bwana kuweza kuzungumza mawili matatu hapa bwana, na bahati nzuri bwana tumewakuta wote na tulikuwa tunatamani kuweza kuwakuta wote bwana. Unajisikiaje kwanza kuwa na Hasani?
Najisikia furaha jamani, kuna mtu ambaye hapendi kuwa na mpenzi wake?
Hapana. Jibu la kishujaa bwana, hamna mtu ambaye asiyependa kuwa na mpenzi wake. Brother Hasani, vipi kwako unajisikiaje?
Eh,
Mimi niseme kama bahati ujue, alafu hujasiamini wewe kuna mtoto mzuri kama wewe ujue. Kama kama ndoto hivi ujue. Umeona piskali kama hii ndugu yangu nipo nayo sasa hivi. Nashukuru Mungu kweli.
Okay, sawa. Tuna mengi sana kuweza kuzungumza siku ya leo bwana. Nadhani nisiwe mpotezaji wa muda, moja kwa moja niende kwenye mada. Nataka tuanze sasa na ishu ya busha kabla tujafika sehemu nyingine. Nataka tuanze na ishu ya busha. Ilikuwa kuwaje mpaka dada Husna unaweza kumkubali mtu huyu na unajua kabisa ana tatizo kama hilo, ana busha bwana? Kwa lugha nyingine tunaweza kusema ana tezi dume, alafu wewe umemkubali tu kirahisi. Vipi, kuna shida hapo?
hamna shida, yaani hivyo vitu si vilishaisha, sasa hivi si ameshatibiwa, ashapona. Sasa hivi amepona, ni mzima na mimi nafurahi kuwa naye.
Kwa hiyo huogopi mtu kuwa na mtu mwenye tezi dume
Hamna, si kashapona sasa hivi.
kabisa?
Eh, yuko poa,
Kwa hiyo sasa hivi ana shida shida.
hana shida yoyote.
Okay, sawa. Wakati mwanzoni ulikuwa ukimuona akiwa na hilo busha hilo na mnapita pita mtaani nini, vipi ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vibaya.
Na alikuwa ameshaanza hata kukutokea tokea au ndo kaanza sasa hivi mara baada ya kuweza kupona hilo busha lake?
Ya, huyu nilikuwa naye kipindi kile anaumwa, nilikuwa naye ila tulikuwa bado hatujaingia kimahusiano, ila alikuwa kama rafiki yangu.
Sawa. Ningependa kupata sasa mtazamo wa ndugu. Ndugu wanakuchukuliaje mara baada ya wewe kuweza kufanya tukio hili kubwa kabisa, yani la kuwa na mtu ambaye yes alikuwa na ulemavu wa namna hiyo? Ndugu wanasemaje? Marafiki, mashoga, mashosti?
Mapenzi bwana, wewe si unajua mtu akipendana huwa asikilizi maneno ya mtu yoyote. Kama mimi nikiamua kumpenda mtu, sisikilizi maneno aina yoyote.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na hakuna changamoto nyingine ambayo unaipata, labda pengine watu watakutolea maneno machafu kwamba mtu huyu bwana alishawahi kuwa hivi, alishawahi kuwa hivi?
Wapo haswa marafiki zangu huwa wanaongea vibaya sana, wanaongea vibaya ni kuhusu yeye, lakini mimi sijali. Yeah, kwa sababu nampenda.
Maisha yanaenda, una shida.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Na brother Hassan, unaweza ukatueleza kidogo mlianzaanzaje mahusiano na huyu mtu, issue zimekakaaje mpaka mnafikia hapo na mambo yapoje kiujumla?
Unajua mahusiano yalianza kitambo. Kama nilivyokuambia kwamba kipindi kile tulikuwa kama marafiki, Kwa sababu tulikutana pale kwa Mama Salama kama unakumbuka. Mimi nilikuwa niko pale kipindi ambacho naumwa kipindi kile, na huyu alikuwa yuko pale kwa yule mama. Kwa hiyo yeye alipanga pale. Kwa hiyo kwa jinsi gani na huyu niseme ni mtu kwanza ni mwanamke ambaye yani ana moyo wa kipekee, kwa sababu hata yule mtu alikuwa yuko karibu na mimi, kwa kunipa moyo, kwa ananisaidia, bwana usijali utapona, unajua vile. Kwa siku basi kadri siku zinavyokwenda, mimi nikashukuru Mungu. Baadaye nilipokuja kupona, nafikiri nikaona da, huyu mbona kama ndo mwanamke sahihi katika maisha yangu, mtu ambaye alikuwa anakujali kwa kila kitu wakati unaumwa.
Okay.
Nikaona kama da, huyu mwanamke inawezekana labda huyu mwanamke sahihi katika maisha yangu, ngoja labda nimuelezee hisia zangu kweli. Nashukuru Mungu nikamueleza, nafikiri hata yeye basi alikubalia kama hivyo, akasema hata mimi nilikuwa nakupenda, si ndio baby? Kama hivyo basi tumeanzisha mahusiano kama unavyoona leo tuko pamoja kama hivi.
Okay, sawa sawa. Nataka kuuliza bwana, inakuwaje sasa mnapokuwa nyumbani bwana, na tunaambiwa bwana, mtu wa namna hii bwana, Sister Husna, mtu ambaye alishawahi kuugua tezi dume, mara nyingi tunaambiwa anakuwa na upungufu wa nguvu bwana. Hope unaelewa anamaanisha nguvu zipi hapo bwana?
Ya, lakini sio kwa mpenzi wangu, labda kwa wengine. Mpenzi wangu uko vizuri sana tu.
Kwanza na mimi niongezea hapo hapo. Na mimi nimuulize mwenyewe, baby, mimi sina nguvu kweli?
Oh, mi ndo najua mpenzi wangu uko vizuri jamani.
Na kama sina nguvu waambie, ongea mbele ya kamera bwana, mimi sina nguvu, nilikuwa naumwa tezi dume, sasa hivi sina nguvu Na si ndo waambie wajue.
Hapana, hamna. Jamani, mpenzi wangu uko vizuri, hana shida yoyote, uko vizuri hivyo na enjoy kikweli.
Mpenzi Hasani.
Yeah.
Ana enjoy jamani.
Mna enjoy.
Alafu nyewe ujue hao ni wanafiki. Acheni unafiki. Kwa hiyo maswala mengine ni kama akinafiki. Mbona na maswala ya uchonganishi jamani, si ndio?
Ah, kwa nini sasa?
Maswala mengine bwana, hebu acheni bwana, na enjoy mpenzi wangu kama alivyoambia. Na mimi kwanza ningekuwa leo hii kwamba sina nguvu, sidhani kama leo ningekuwa na wewe kweli. Sidhani kama ningekuwa na wewe mpaka leo.
Hebu mwimbie kidogo basi.
Nikumbe nyimbo gani hivi?
Yoyote mpenzi wangu.
Yote. Mpenzi wangu, naomba nikueleze pendo langu lililo moyoni mwangu.
Moyoni mwangu.
Mpenzi wangu, Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu ndiye shahidi wa pendo moyoni mwangu. Mapenzi ni kuvumiliana, nami mpenzi nitakuvumilia.
Penzi ni nami mpenzi
Mapenzi ni kuheshimiana, nami mpenzi nitakuheshimu.
nimiana nami mpenzi. Ah,
Kama nyota na mwezi ilo mwanana angani, tung'arishe penzi letu sote.
nakuelewa sana, nakuelewa sana ise. Na unajisikiaje kwanza hapo dada Husna wakati